Dada, kwani anataka kuwe?
Hata sijui mdogo wangu, ila enda kwa mjomba tu.
Sawa.
Ni bora nilivyotua huku pembeni. Ningetua pale alipokuwa amenitulisha muda ule Kamugisha wakati narudi safari yangu. Ah, nilikuwa naonekana. Na pale ukiangalia kuna yeye mke wangu na mdogo wake. Ah, mimi machale kundeza. Lakini hawajaniona wala hawajasikia kishindo hawa. Achana nao.
Wala imbona isanda nyeusi.
Mwaza, shikamoo.
Ni mzoefu au ni mwanafunzi katika hizo kazi?
Unajua nini Mwaza? Wakati napita pita hapa nikaona hapa ziko hapa chini, nikaamua hata nilokote kadhaa nirudishie kwenye kamba.
Narudia kwa mara ya pili. Wewe ni mzoefu au ni mwanafunzi katika hizo kazi?
Mimi sio mwizi bana. Unajua nini Mwaza? Mimi wema wangu tu. Unajua nimekuja hapa hivi nikaona hamna raia wote, afu nguo ziko chini, nikaona tu nilokote niweke kwenye kamba Mwaza wangu. Mimi sina hata kwere.
Aliyekuambia mwizi ni nani? Sasa basi, toa hizo nguo zote kwenye kamba, peleka ndani.
Ah, sasa kupeleka tena nguo ndani wakati mimi mtoto wa kiume afu yenyewe dingi akija hapo akinikuta kule yenyewe sasa fezea, afu kile chumba yenyewe cha wewe na dingi. Ah, itakuwa fezea bana. Wewe bana, kama ni nguo zako hizi hapa sema Mwaza. Hizi hapa kabisa. Ah, Mwaza, Mwaza bana, usifanye hivyo asi, utakuja kunikili asi, mimi bado chali natafuta riziki Mwaza. Yaani kama ni nini, mimi nitakunja nguo zako vizuri, nitapeleka pale ndani, nitanyosha na pasi zitatoka piru Mwaza, usije ukaniua. Naomba ni usije ukanikili Mwaza. Naomba.
Haraka.
Hata usiwaze Mwaza, hapa ni chapu, chapu.
Shika.
Nishashika.
Ndio subiri. Unasikia? Hii ni dawa. Sawa. Hii dawa inaitwa mgemba jau. Dawa moja matata sana. Ina vitu vingi. Nikianza kuizungumzia hapa saizi tutafika Ufaransa. Unanielewa?
Hamna hata kimoja nijue yani inasaidia nini?
Hii ni stopper. Wewe utasababisha nianze kutoa elimu zingine, vitu vingine. Ndio naanza hivyo darasa. Unaichukua hii. Unaitwanga. Twanga, twanga.
Twanga pepeta hiyo.
Hasa hii original.
Hatutwange na kupepeta.
Hapa unatwanga tu. Unachukua, unatwanga. Sawa. Mpaka inakuwa kama vumbi. Sawa. Ukishamaliza kuitwanga sasa unatia kwenye maji. Hii kwa ajili tunamuogesha na baadaye kumnywesha nywesha. Hiyo baadaye sasa itapokuwa tayari. Hii limit.
Nikuulize kitu kimoja. Kwa nini hujaja na msaidizi wako? Kwa sababu hizi dawa hizi, umeona hizi dawa zinatakiwa zitangwe na mtu aliyokuwa ana akili timamu, anajua nini anachokifanya.
Wewe mbona unaongea vitu gani wewe? Unaongea kafara. Unaongea kafara. Unajua Chongo, usiongee vitu ambavyo vielewi. Wewe umlete mtu kija kazi, umlete hapa, utamlipa nini?
Twende taratibu.
No. Wewe tangu asubuhi mimi nimekunywa chai hapa. Ha? Sina kuuliza, tunataka sasa tuanze kuulizana. Mimi mwenyewe tu chai nimekausha. Umeelewa bwana? Asubuhi nimekausha mpaka saa hizi hapa nimekausha. Haya, huyo utakayemleta wewe kija kazi wa kuja kuanza nani kujitolea kama mimi ninavyojitolea. Mimi familia.
Domo mole, domo, twende taratibu.
Wewe vipi?
Twende taratibu. Je, huyo mfanyakazi wako huyo kama angekuwa na tatizo, wewe usingeenda?
Wewe bwana, unaongea vitu sijui unaongea nini? Mimi kama ningekuwa na yeye amepata tatizo, nampa maelekezo. Sina, kwani hajui mizizi? Hajui nani tunguli?
Hebu fanya ninachokuagiza.
Sawa. Sasa twanga na nini? Ikiwa una kifungu
Hichi hapa kitwangio.
na umu.
Unatia humu unatwanga.
Na twangia umu.
Like this.
Like there, down, down.
Like down, down, down. Huku kuna song fulani hivi zinatiririka pale.
Bye. Hapa.
Kwa hiyo kama mimi ningekuwa na kipindi Bagamoyo kule ukija, ngoja kwanza maliza fanya hiki kitu sasa.
Nafanya basi. Hizi kazi mtu unakuja na kijakazi wako ndio unampa mambo kama haya kutwanga twanga, unaweza ukaganda mikono.
Si ulikuwa unajifanya una mdomo sana unaongea eh? Na ndio maana nikauziba huo mdomo wako kuongea neno lisioeleweka. Kipo ulichojifunza eh? Na ndio maana wapumbavu kama nyie nawafundisha kupitia hivyo hivyo. Hivyo basi, na siku nyingine ukiniona unatakiwa kuniheshimu kama wenzio wanavyoniheshimu. Umenielewa?
Misotozi.
Da, wa bwana nimekuona mwanangu Kigoti on the views. Si unajua zile.
Vipi mwanangu kibisa, vipi lakini huko ulikotoka? Kwema lakini?
Wa pasopa wewe na malume sema huko nilipotoka. So wema hata kidogo, yani 0%, si unajua zile. Oa sister kaja pale asubuhi kapagawa mwanangu anaongea maneno hayatoki anabwabwaja kama kameza kiazi cha moto. Nikamwambia sasa sikilizia sister hapa tulia kwenye ngazi. Si unajua zile. Ngoja nikamshtue mjomba tukapate msaada. Anarudi pale sister sijamkuta mwanangu, yani hapa nilipo. Naangalia kumtafuta mtaani, vipi uko ulipotoka hujakutana naye kweli mwanangu?
Kibisa wewe mwanangu sana. Alafu ile dada yako wewe mwenyewe kama dadangu mimi. Nikibarika kumuona huko nakoenda, mimi nakupigia simu anakata usiwaze.
Baridi mwanangu, kama ukutana nao kinicheki, nitajisikia kidogo ile amani karume kwenye nafsi yangu. Oa ukikutana naye mwanangu sehemu yoyote ile, nipandie kwa hewa, sinaelewa mwanangu zile.
Poa poa.
Alokuambia uchawi upo anakuongopea. Mlingoti wa chuma bendera inapepea. Watu hawana huruma usione wanakuchekea, ila Mungu si Asumani anakuona. Matukio ya kutisha kuisha bari yetu inasikitisha kila siku kwetu, watu wanatuferisha maisha.
Wewe ni mwenyeji mazingira haya?
Ndiyo, ni mwenyeji.
Mwenyeji eh? Nice, good. Kuna mama mmoja namuulizia. Sio mama, sijui nimwite mama, sijui nimwite binti naye sijui. I don't know. Namuuliza mama mmoja anaitwa Mama Nyangemba. Nyangemba sijui Nyangaba sijui Nyankwapa sijui Nyangombo sijui. Unamuelewa mazingira haya?
Yaani unamuulizia Bibi Nyangemba. We Bibi Nyangemba ni nani yako?
Binti, usitake kujua makuu wakati madogo bado hujayajua eh? Huyo Nyangemba naweza kasema sijui shoga yangu, ni mtu ambaye tunajuana vizuri tu. Nahitaji kujua wapi anapoishi kama unamjua.
Basi sawa, maana usije ukajua labda mimi nataka kujua undani wako. Hapana, nimekuuliza tu kwa sababu hapo kwa hiyo Bi Nyangemba unayemuulizia, hata ukisema upite nyumbani kwake mara 10, mara 12 kwa siku, hautakaa umuone mtu mwingine yoyote ule, si ndugu si jirani. Ndio maana nikakuuliza, lakini tuachane na hayo. Acha nikuelekeze. Yaani kwa Bibi Nyangemba kutoka hapa tulipo si mbali sana. Umeona hii njia hii? Utanyosha nayo. Kule mbele utakutana na kichochoro. Iko kichochoro kwa pembeni utakuta genge. Hilo genge achana nalo. Ukikata kona utakuta tena kichochoro kingine, hapa pembeni ndo kuna nyumba ya Bibi Nyangemba. Utaona nyumba kuukuu hivi, ndo hapo hapo nyumbani kwake.
Oh. Basi usihofu. Yeye ni mgambo tu, mimi mwanajeshi mwenzie naweza nikawa tukajuana mbinu za kivita. Usihofie.
Misotozi.
Duli Kibodi, Kibodi.
Alokuambia uchawi upo anakuongopea, mlingoti wa chuma bendera inapepea. Watu hawana huruma, usione wanakuchekea, ila Mungu si Asumani anakuona. Matukio ya kutisha kuisha habari yetu inasiki.
We binti, samani na kuomba mara moja.
Nimeitika wito wako. Habari yako?
Salama. Sura yako inafanana sana na marehemu bibi yako.
Kufanana na marehemu bibi yangu au kutofanana, wewe haikuhusu.
Binti, mbona unajibu majibu ya kuniaki namna hiyo?
Niambie ulichoniitia, au unataka nikupeleke kuzimu?
Unayaweza?
Unataka ujue kwamba nayaweza au siyawezi? Kumbe bado una nguvu eh?
Kwa nini nisiwe na nguvu? Bado nina nguvu zangu. Alafu binti, kwa hichi ambacho ulichokifanya usirudie tena kukifanya.
Tamkela mbaya huyo kiatu chake dawa. Nyamkela mbaya huyo kiatu chake dawa. Nyimbo yenyewe naisahau mbele, sikasema niseme mashairi gani? Hii ndo umo umo. Mimi naondoka kwenye kinanda tu umo.
Habari.
Ah, kwema Tambi. Kumbe huku ndio unapotambaga?
Huko ndiko nakoishi.
Nakumbuka, ila sasa yani sasa hivi si unajua tena muda mrefu nilikuwa na doga zangu hizi. Mimi nimelanda sana, nimeonyosha sana huko. Landa zangu sasa kidogo pamenitoka. Kuna binti fulani hapa nimekutana naye hapa nyuma. Kangali fulani hivi kanielekeza. Kaniambia bwana ukikata light hivi kibanda fulani cha pili. Sasa kila ninapovuta ile mitambo yangu ya kamati sisomi vizuri. Sasa nilikuwa nina shida kubwa sana ya kutaka kuonana na Nyangemba. Ndongwala hizi kwa ajili yake. Kuna siku nilikwambia, nafikiri tulivyokutana kwamba kuna tatizo kidogo na dada yangu, mdogo wangu, nafikiri kuna vitu fulani vinatembea tembea kwenye kamati. Umeelewa? Sasa ninachokihitaji kikubwa Nionane na Nyangemba
huko ambapo unakotaka kwenda. Nyangemba mwenyewe hayupo, ameshatoka.
Unajua nini Tambi? Maana ya kutaka kuonana na Nyangemba ni kutaka kumfahamisha kwanza. Sijui umenielewa eh? Kutaka kumfahamisha nini? Kwamba kama kuna watu anaowajua ama anaowatuma kwenye hizi tume zetu hizi za ufundi, kwenye maepe maepe, jinsi ya kumchokonyoa chokonyoa dada yangu na kumuingiaingia. Kama kuna vijana wake labda under 20 hawa, hizi namba C hizi, namba DD hizi, namba O hizi nani, acha hizi TZA ambazo tunajuana sisi. Umeelewa eh? Sasa kama anashiriki au amewatuma watu, asije akaniona mbaya ama hiki kitongoji kikaniona no. Sababu mimi unanijua mapigo yangu. Mimi unanielewa vizuri mapigo yangu. Yaani sasa hivi napiga kende, yani Tambi napiga kende sasa hivi vibaya sana. Sasa kama wanashiriki ya vijana watalia na maturubai hapa.
Sawa, nimekuelewa. Ila kwa hayo ambayo unataka kumwambia, naomba usimshirikishe.
Why not? Why not? Tambi, mimi namjua Nyangemba kwamba yeye ndio top number 1 gwiji hapa mtaani. Kwa nini nisimshirikishe? Yeye tangu mimi unajua mimi Tambi nimeondoka muda mrefu hapa. Na ni mtu ambaye mwenye kilingi kikubwa hapa mtaani ambacho amekaba sero, yani amekamata muda mrefu ni Nyangemba. Sasa yeye kwa nini nisimshirikishe? Nisitaki lawama mimi.
Na maana kwa sababu huyu ambaye unataka kumshirikisha yeye anahusika na mambo haya.
Kudadeki. Nyangemba eh? Yeye ndo anatuma vile vigofu, si ndio? Ndo anamwalika zile ngolingoli, anatuma yale nani vigofu vyake. Sasa sikia, Tambi, wewe rafiki yangu wa kitambo sana. Sawa eh? Kama dadako anashiriki kwenye hili, we najua huwezi kunilaumu na hutolalamika. Nitachokuja kufanya. Sawa. Niache.
Sawa. Nakuelewa.
Machete, wakati nakuja kwako nimekutana na Tambitambi njiani. Yaani Tambitambi hana nguvu kubwa vile vile, hajapoa hata kidogo. Nilipotaka kumjaribu alichonifanya siamini na sitosahau katika maisha yangu.
Lakini kwenu nyinyi ndio inapaswa muwe makini sana, ili mimi jambo langu nilokuwa nikilipanga liende kama nilivyokuwa nimelipanga. Mjomba.
Na lile jambo lako ulonituma, Selengo akaingia hapa akazuia kazi yote. Kiukweli yani imekuwa mtihani mkubwa. Ushauri wangu sasa, ukiwa wewe kama mwanaume unatakiwa ulipambanie hili swala, tushirikiane kwa pamoja, lakini sisi pekee yetu hatutaweza.
Nimekuelewa na nilitegemea kupata jibu la namna kama hii. Ni lazima uweze kufahamu kabisa kwamba hakuna tofauti kati ya namba 1 na namba 7. Sasa yeye Selengo ni namba 7. Kale kamkunjo nitakakunjua na itakuwa namba 1. Ndio maana nimekwambia hakuna tofauti kati ya namba 7 na namba 1. La kuzingatia, itatubidi tuwe makini katika hili jambo, ili jambo langu liende kama nilivyokuwa nimelipanga.
Itakuwa vizuri sana, hatima yake na wewe upate ndoa yako.
Wewe mwoga. Nakuuliza wewe mwoga. Ungekuwa unaogopa ungekuwa unatwanga twanga hivyo. Umepewa hivyo kutwanga hivyo. Unavijua hivyo?
Kumbe kaeka uzio mwe kwa ajili ya kuzuia nafsi ya dada yake. Sasa nikupe maagizo. Akija huyo kaka yako, mwambie Nyangemba alikuja hapa. Nimekuja kufuata nafsi ya Chameme. Kabla hajafika saa 3 usiku, yeye mwenyewe na miguu yake alete nyumbani kwangu kule. Vinginevyo basi nyumba hii itakuwa na msiba. Msiba ya watu watatu. Wewe, huyo kaka yako na huyo Chameme.
Misotoze.
Duli kibodi.
Alokuambia uchawi upo anakuongopea, mlingoti wa chuma bendera inapepea. Watu hawana huruma, usione wanakuchekea, ila Mungu si Asumani anakuona.
Matukio ya kutisha kuisha bari yetu inasikitisha kila siku kwetu, watu wanatuferisha maisha ndugu.